The best investment ya maisha yako ni investment ya mtoto wako, kwa sababu huyu mtoto wako ndiye atakayekuwa legacy yako kwa miaka mingi.
Mhm. Kweli.
Baada ushakufa, watu watakujua kupitia hichi kizazi chako.
Mm. Chako, naam.
Sasa kama hiki kizazi chako ukitazama vizuri ulipokuwa hai, na utakapokufa pia utapata share ya makosa wanayoyafanya kila siku, kwa sababu mwanadamu akifa kila kitu chake kinasimama isipokuwa mambo matatu, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sadaqatun jariya au ilmu yuntafau biha au waladun salih.
Kweli.
Sasa huyu mtoto ambaye atakuwa anakuombea dua, huyu mtoto ambaye atakuwa anakukumbuka katika swala na sadaka, ikiwa humjengi atakukumbuka kivipi huyu mtoto?
Mm. Mhm. Kumbuka vipi, naam.
Umeona?
Mhm.
Bali itakuwa ni mwenye kukuongezea zile dhambi, kwa sababu atakwenda kufanya mambo ambayo ya sawa, alafu mwisho itakurudia wewe kama mzazi.
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu, tukisema investing in your child tunasema get more interested katika maisha ya mtoto wako.
Mm. Mm.
Yapende maisha ya mtoto wako kama unavyopenda kampuni yako, kama unavyopenda pesa zako, kama unavyopenda swahiba zako, kama unavyopenda network yako.
Mm.
Hakikisha pia mtoto wako umempenda. Learn to love your child's life, kwa sababu ile maisha ya mtoto wako ndiyo reflection ya image yako.
Okay, okay. Mm.
Watu wakisema yule mtoto wa Mujahid, it means a lot, si ndio?
Kweli.
Kwa hivyo you have to be careful, kwa sababu sasa ile ndiyo projection ya image yako.
Mm. Yako.